And now we are supposed to complete. So, question
Ni afueni kwa wanafunzi ambao walikuwa wanahofia kwamba huenda hawatapata muda wa kupata masomo waliopoteza wakati wa mgomo wa walimu, haswa wakikabiliwa na mitihani mwishoni mwa mwaka.
And we agreed the best way is to extend second and third terms by 1 week each, so that our second term will extend from 6th May to 16th of August next month. Third term will extend from 2nd of September to 22nd of November.
Mitihani yao itafanyika kama ilivyokusudiwa. Hata hivyo, mabadiliko haya hayataathiri shule za kibinafsi.
Yes, kwa sababu vile unajua wewe, si waliendelea na masomo yao. Yes.
Mwafaka uliofanya walimu kurudi darasani ulisherehekewa na wengi. Hata hivyo, kurudi kwao darasani kunaibuka sio kumaanisha kwamba wanafunzi watapata mafunzo kama inavyostahili. Ripoti kutoka Benki ya Dunia inadhihirisha kwamba huku ufadhili wa vifaa vya kusomesha pamoja na miundo misingi bora ukiendelea kuimarika, kuna upungufu katika kiwango cha elimu wanachopata wanafunzi.
There are 12 months in a year.
Ripoti hii inasema kwamba walimu kwa wakati mwingi hawapo shuleni na hata wakati wapo wanatumia muda kidogo zaidi kutoa mafunzo kwa wanafunzi. Ni mtindo ambao unasemekana kuenea sana katika shule za umma. Kwa wakati mmoja utapata kwamba asilimia 47 ya walimu hawapo darasani ikilinganishwa na asilimia 31 katika shule za kibinafsi. Athari ya haya yote ni kwamba wanapata asilimia 80 tu ya mafunzo wanayopaswa kupata, na athari zenyewe zinadhihirika wazi, ikisemekana kwamba idadi kubwa ya wanafunzi hata katika darasa la 8 hawajui kusoma. Ila kulingana na Wizara ya Elimu, haya ni mambo ya kawaida.
It's not very unusual because learners are not the same. Their level of understanding and conceptualization is not the same. So it can happen.
Lakini hayaishi hapo. Ripoti hiyo inaendelea kusema kuwa kati ya walimu wote walioajiriwa na TSC ni asilimia 35 pekee ambao wanadhihirisha ustadi wa somo wanalofunza, wengine wakisalia tu kutapatapa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.